Na moja kwa moja tunaanza kwa kulitazama gazeti la Mwananchi ambapo ukurasa wa kwanza lina habari inayosema mahujaji 717 wafariki. Chanzo ni kukanyagana katika msongamano wakati wa ibada, 863 wajeruhiwa. Serikali yasema Watanzania watatu wamejeruhiwa, hali zao zinaendelea vizuri. Na pia habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili ambapo inasema mahujaji watatu wa Kitanzania wamejeruhiwa kwenye ibada ya hija katika mji mtakatifu wa Maka nchini Saudi Arabia katika tukio la kukanyagana lililosababisha zaidi ya watu 717 kupoteza maisha. Watanzania hao watatu ambao majina yao hayakuweza kupatikana ni miongoni mwa mahujaji 2700 wa Kitanzania waliokwenda kuhiji mwaka huu. Na pia katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari inasema Dr. Magufuli aongoza tena utafiti urais. Kampuni ya Ipsos jana ilitangaza matokeo ya utafiti wake wa hali ya kisiasa unaonyesha kuwa mgombea wa CCM Dr. John Magufuli angeshinda kwa asilimia 62 kama uchaguzi mkuu ungefanyika Septemba, huku mgombea wa Chadema Edward Lowassa akipata asilimia 31. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili, huku ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi kukiwa na habari inasema watakaoondoka mabilioni ya Magufuli kukiona. Mgombea mwenza wa urais kupitia CCM Samia Suluhu Hassan amesema baadhi ya mamilioni ya shilingi yaliyotolewa na Rais Jakaya Kikwete katika mikopo kwa vijana na wanawake yaliliwa na wajanja, hali ambayo milioni lakini amewaonya watendaji watakaothubutu kudokoa mamilioni yanayokusudiwa kutolewa sasa kuwa watachukuliwa hatua kali. Ni katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania lenyewe limeandika Ukawa wasema Lowassa anaongoza, Waziri Kombani afariki dunia. Ni habari ambazo zinapatikana ndani ya gazeti la Mtanzania. Waziri Selina Kombani afariki dunia. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma Selina Kombani amefariki dunia. Katibu wa Bunge Dr. Thomas Kashililah aliliambia Mtanzania jana usiku kuwa Waziri Kombani alifikwa na mauti katika hospitali ya Apollo nchini India ambako alikuwa amelazwa kwa ajili ya matibabu karibu wiki mbili. Na pia kuna habari nyingine ambayo inasema kamatwa na kadi 90 za kupiga kura. Mwanamke aliyetambuliwa kwa jina la Salome Mahala amekamatwa hivi karibuni katika kata ya Nsimbo wilaya ya Mlele mkoani Katavi akiandikisha namba za kadi za kupiga kura. Akizungumza kwa sharti la kutotajwa jina lake gazetini, mwananchi wa kijiji cha Katumba wilayani humo alisema Mahala alipokamatwa Jumatatu asubuhi akiwa na kadi 93 alizokusanya kwa wananchi akidai anaandikisha wanachama wa CCM. Dr. Bilali ahimiza kampeni za amani ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mtanzania. Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali amewaomba viongozi wa vyama vya siasa kuendesha kampeni za amani katika kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 25. Gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika Magufuli apaa utafiti SYNOVATE. Waziri Kombani afariki dunia ni habari ambazo tayari nimesha kusomea katika magazeti yaliyopita, lakini pia kuna habari inasema mahujaji zaidi ya 700 wapoteza maisha Maka. Ni habari pia ambayo nimekwisha kukusomea. Lowassa awakilishwa baraza la Idi ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3, inasema mwenyekiti wa taifa wa Chadema Freeman Mbowe na makamu wake Tanzania Bara Profesa Abdalla Safari na kaimu mwenyekiti wa CUF Twaha Taslima jana walihudhuria baraza la Idi lililoandaliwa na Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu Tanzania ambalo lilifanyika kwenye hoteli ya Lamada, Dar es Salaam. Katika baraza hilo ambalo Taslima ilikuwa mgeni rasmi, Mbowe aliwapa waliohudhuria salamu kutoka kwa mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa ambaye alipaswa kuwapo hapo, lakini mwenyekiti huyo alisema kutokana na ratiba ya kampeni jana alielekea Manyara kutokea Lindi. Na pia kuna habari nyingine katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili inasema NEC yakanusha maneno ya Mbowe. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kimedai hakitakabidhi madaraka kwa upinzani hata ikishindwa katika uchaguzi mkuu kuwa ni potofu. Tume hiyo ilifafanua kuwa Mbowe alitafsiri vibaya kauli ya CCM iliyotaka wananchi wakipigie chama hicho kura nyingi ili kiwashinde wapinzani wake. Ni katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru ukweli daima, ukurasa wa kwanza umeandika Magufuli tena mgaragaza tena Lowassa katika utafiti mpya.
Na pia kuna habari inasema Waziri Kombani afariki, Lowassa majanga, waumini wamzuia kuingia msikitini jijini Dar es Salaam. Katika kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inasema watoto 77 wazaliwa Idi. Jumla ya watoto 77 wamezaliwa jijini Dar es Salaam siku ya Eid el-Hajj kwenye baadhi ya hospitali, ambapo kati ya hao wanaume ni 44 na wasichana ni 33. Kundi hatari la tikisa Bunda ni habari nyingine katika gazeti la Uhuru, ambapo nasema hali ya kisiasa wilayani Bunda si shwari kutokana na mgombea mmoja wa chama cha upinzani kudaiwa kuingiza kundi la vijana ambalo limekuwa likiwateka na kuwashambulia wanachama wa CCM. Kundi hilo la vijana wakiwemo kutoka nchi jirani limekuwa likiendesha vitendo hivyo katika maeneo mbalimbali wilayani humo na kusababisha hofu kutokana na kutembea na silaha za jadi yakiwemo mapanga. Na pia kuna habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 inasema Dr. Shein aonya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitaendelea kukabiliana na wale wote watakaofanya vitendo vitakavyoashiria kutaka kuvunja amani ya nchi wakati wote, hasa katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi mkuu, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein aliyesema hayo jana katika hotuba yake ya Baraza la Idi Al-Haji aliyoitoa katika ukumbi wa chuo cha Amali Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja. Madudu zaidi ya vigogo wa ardhi ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti hili. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imeendelea kupokea kero za ardhi zinazohusu manispaa ya Ilala na Temeke, huku madudu zaidi ya watendaji wake yakizidi kufichuka. Ni katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira lenyewe limeandika utafiti twaweza, Ipsos Ukawa waponda, Magufuli apaa tena, Magufuli atikisa Geita, Samia aiteka Chemba. Katika kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inasema waangalizi wa uchaguzi kutoka AU wawasili. Ujumbe wa waangalizi 34 kutoka Umoja wa Ulaya umewasili nchini kwa ajili ya uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu, wakiungana na kundi lingine la waangalizi ambalo liliwasili nchini Septemba 11 mwaka huu. Timu ya waangalizi hao inaongozwa na Judith Sargentini ambaye ni mbunge wa bunge la Ulaya kutoka nchi ya Uholanzi. Na pia kuna habari nyingine inasema ACT kumaliza tatizo la maji Tabora. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema kama chama hicho kitashinda katika uchaguzi mkuu ujao kitamaliza tatizo kubwa la maji lililopo mkoani Tabora. Na pia kuna habari inasema kitengo cha ushiriki wananchi mbioni. Utaratibu wa kuanzisha kitengo cha ushiriki wa Watanzania kutokana na uwekezaji wa ndani na nje uko karibu kukamilika. Kitengo hicho kitakachokuwa katika Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kinalenga kujenga uwezo kwa Watanzania na kuwafanya kuwa sehemu ya mchakato mzima ujenzi wa uchumi na si kubaki kuwa watazamaji tu. Ni katika gazeti la Majira. Gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika mahujaji 717 wafariki, utafiti Magufuli azidi kutesa. Ni habari ambazo tayari nimekwisha kusomea katika magazeti yaliyopita. Na katika kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inasema taasisi ya Kiislamu yataja sababu za mabadiliko. Jumuiya na taasisi za Kiislamu Tanzania zimetaja sababu 12 zinazosababisha Watanzania kuhitaji mabadiliko, kwani uvumilivu umeanza kuwatoka. Hayo yalisemwa na amiri wa Ashura ya Maimamu wilaya Ilala Hassan Abasi wakati wa baraza la Idi el Haji lililofanyika katika viwanja vya hoteli ya Lamada iliyopo wilayani Ilala jijini Dar es Salaam, ambalo liliandaliwa na Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu Tanzania. Vyama vya siasa vyakubali ushauri wa watoto. Vyama vya siasa nchini vimekubaliana kuongeza baadhi ya vipengele muhimu vya mapendekezo ya watoto yaliyosahaulika wakati wa kuandaa ilani zao za uchaguzi. Mapendekezo hayo yaliyokubaliwa kuongezwa kwenye ilani ni kuboresha sheria ya mtoto ya mwaka 1971 inayomruhusu mtoto mwenye umri wa miaka 15 mpaka 17 kuolewa kwa ridhaa ya wazazi, wakati sheria ya mwaka 1991 ikifafanua kuwa mtoto ni mtu yeyote aliye chini ya umri wa miaka 18. Na pia kuna habari nyingine nasema msichague viongozi kwa ushabiki, ni kauli ya shehe. Vyama vyalia ukata uchaguzi mkuu, kanisa la EAGT wapata askofu mpya. Kanisa la EAGT Tanzania Limefanya uchaguzi wao mkuu na kuweza kupata viongozi wake wa kitaifa watakaokaa madarakani kwa kipindi cha miaka 5, huku mchungaji Brown Mwakipesile akichaguliwa kuwa askofu mkuu Tanzania. Ni katika gazeti la Jambo Leo.